Lete nani ile bana.
Ngoja tu, si hii uhakika imeiva.
Leta stick. Acha kuweka mkono.
Lete ile bana.
Leta stick.
Stick ziko wapi?
Fanya haraka basi wewe, nina hamu.
Weka basi.
Wasinyanyua juu.
Mama
Hii hapa, hii hapa.
Ifungue kabisa.
Ni mambo ya kula kujigaragaza.
Uhalisia.
Hii nyama nini?
Nyama ya ng'ombe hiyo.
Very nice, very nice, very nice. Very nice. Hapa tutakula. Kwa kweli mambo ni mazuri sana. Inatosha. So that is very nice place.
Hapa ni restaurant, eh?
Yeah, restaurant.
Unasema juice fresh unamaanisha nini?
Mimi niwekee ukwaju.
Mixer.
Niwekee ukwaju kidogo.
Kwa hiyo ni sehemu ya juice, si ndio madam?
Yeah,
hii ni sehemu ya juice.
Hii ni sehemu ya juice. Tunaanza kutandika kwa sababu hatuwezi kuacha, kwa sababu kuna mtu mmoja ni mjinga na mimi nina akili timamu. Kwa tutaendelea kupigana mpaka mwisho. Umeona bana? Kwa that is ni system. Lakini
sababu ya namna mbili. Namna ya kwanza tunakwenda kuwaonyesha wenzetu opportunity ya vyakula halisi vinavyopatikana. Miongoni mwetu tumekuwa kila siku tukipambana kufanya mazoezi, tukipambana lishe, tunaangalia tunakula vyakula, wengine wanasema vina makolesterol banini. Hatupati muda wa kwenda kupata vyakula ambavyo vinaweza vikajenga mwili wetu, vyakula ambavyo vikawa rafiki na mwili wetu, kwa sababu mwisho wa siku chakula unachokula kitakuja kukuhukumu mwisho wa siku. Kwa hiyo tukaona kwa sababu hapa ndio sehemu pekee chakula cha asili, kama mchicha unaupata mchicha asili, kama samaki unampata samaki freshi. Tukasema iko haja ya sisi kuungana kuweza kupeleka habari hizi kwenu nyinyi, lakini kwa Watanzania waweze kuona fursa kwenye hili. Hili ndio kubwa tunakwenda kulifanya. Lakini mbali na yote, huyu ni mwekezaji, ni kijana, ni mzalendo Mtanzania, amekuja kuwekeza ndani. Mimi nikupongeze madam na nikupongeze manager. Wangeweza kuchukua pesa zao wakawekeza katika mipaka mingine ya nchi au wakawekeza sehemu nyingine, lakini wameamua kuwekeza ndani ya Tanzania na wametoa ajira takriban kwa watu zaidi ya 50 hapa wapo wamepata ajira. Kwa hiyo ni sehemu pekee ya yeye kurudisha, kuonyesha uzalendo wake kwa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wazalendo, sisi kama Watanzania tukasema hapana, iko haja ya sisi kuungana naye kwenda kuwaambia walimwengu, kuwaambia Watanzania kuwa hapa inapatikana kitu gani. Na kila weekend sisi tutakuwa tunapatikana hapa, ukiacha chakula, ukiacha vinywaji, lakini kuna burudani. Na nilikuwa nanong'ona na mkurugenzi madam, nikaambia hatuwezi kuongea kusema kuna chakula kizuri kikaa tunaongea mdomoni. Hawa waandishi waliokuwepo hapa wawe washahidi, ili wanapoandika stori zao basi stori zao ziwe za ukweli. Na nimemwomba hapa hapa wote sisi tulipokuja hapa tutakijaribu chakula chao hapa leo, tutakula tena, itakuwa for free, ili tuwe mabalozi wa kweli. Tunaposema kuna mnavu, tunaposema kuna samaki, kuna nini, je, kweli hao vitu vinapatikana? Kwa hivyo sisi tutakijaribu chakula, sisi tukae mabalozi wa kweli katika kuhakikisha tunaenda kuwaambia Watanzania kuwa chakula kinapatikana, eneo linapatikana na burudani pia inapatikana. Weekend hapa hapa ipo kinyonge, panakuwa na mziki. Uzuri Baba Levo ni msanii, anaweza akaangalia namna gani anaweza akaongeza tija yake ya usanii kuleta burudani zaidi kwa watu ambao watakuwa wanakuja hapa kula. Mimi nina kazi ya kuuza maneno mdomoni ya UMC, nitajua nitafanyaje kuweza kuongeza shamra shamra za watu kuja hapa kufanya kuburudika na kula. Hilo ndio kubwa ambalo tunaenda kulifanya. Karibu.
Yes. Nadhani kwa kiasi kikubwa ujumbe umefika, lakini pamoja na kuwa na eneo hili la nje hapa ndani ya Damalen Restaurant pia kuna lounge. Kwa kuna baadhi ya watu huwa wanapenda wakifika sehemu wakae sehemu pa kutulia ndani ambapo wanaweza kufanya maongezi yao mawili matatu huku wanapata burudani ya mziki wa taratibu pamoja na chakula. Tunao lounge ambayo ni ya kisasa kabisa, iko pembeni hapa. So mtu asiboreke, umeona bwana, watu wasiwe bored. Na hii ni fursa kwa wanamuziki, na tunasema wanamuziki wa Bongo Flava pamoja na wabendi, kwa sababu hapa tunataka tuchanganye ladha za kila aina. Wiki hii tukimleta Christian Bella, wiki inayofuata tunamleta mwanamuziki wa Bongo Flava. Wako wanamuziki wako wengi wa kila aina, wanamuziki wa kike na wa kiume. So endelea kufuatilia kwenye page zetu za Instagram na YouTube, utaona namna ambavyo tunakupa ujumbe kukuonesha kwamba wiki hii kutakuwa na nani, wiki hii kutakuwa na nani. Lakini pili, tunatoa fursa kwa waandishi wa habari kama alivyosema Mwijaku kwamba leo mtajaribu chakula cha hapa, Lakini na nyinyi pia mtakuja kutoa maoni yenu kwamba jamani, hichi tulichokula naona hichi kiko sawa, hichi kina matatizo, ili tunapoanza tunaondoka kwa pamoja kama familia. Sisi tunaamini kama nyinyi ni familia yetu, tumekuwa tunawasumbua sana, tunawaita mara kwa mara, na msichoke, kwa sababu hii kazi mnaoifanya na kazi tunaoifanya vinahitaji mshikamano. Kazi yenu na kazi yetu tunaifanya. So kupitia Damarin Hotel leo nakiri kuwa mwanafamilia wa Damarin au ambassador wa Damarin. Chochote utakachoniuliza kuhusiana na Damarin Restaurant utakipata kama kilivyo kuwepo hapa. Sawa sawa manager?
Safi kabisa.
Yes. Na kwa hayo machache, sio kama una lolote la kuongezea.
Hapana, hapa sina. Nafikiri labda tungetumia muda huu kama mkurugenzi na meneja mtaruhusu, basi tuwachukue waandishi wa habari tuwapitishe,
Sawa.
Labda unaweza kuwa na maswali.
tuwaonyeshe maeneo. Kama watakuwa na maswali baada ya maswali kuiangalia, tunaposema tuna lounge ndani ambao ni private, wakaiangalia,
Yeah. Yes. Yes.
Sawa.
wakaangalia sehemu ya jiko, sehemu ya baa, basi na wao wakawa mashuhuda kwenye hilo.
Sawa. Sawa kabisa.
Kama kuna mtu yeyote ana swali lolote aweze kuuliza hapa ili tuweze kumaliza na tuende tukatembee kidogo.
Nafikiri mmeridhika eh?
Kuna mtu ananipiga jicho kama Baba Levo, basi hiyo ndio itakuwa imemalizana na sisi tukishakula ndo nauli.
Yes. Mimi nafikiri kwa uhalisia tulionao ni uasilia wa Kitanzania kila sehemu. Akija mtu wa kule Iringa atakutana na vitu vya Iringa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hatujabagua kwamba labda ni wakanda ya Ziwa, no. Ni kwamba chakula cha kila kabila kinapatikana hapa.
Chakula cha Kiafrika kwa kifupi.
Cha Kiafrika.
Yeah, kwa Kiafrika kwa mtu yoyote ukitaka kisamvu mpira. Yes, Nigeria wanakula maugali visamvu na hapa visamvu vipo.
Tena Nigeria ndo wanapiga ugali wa mtama hapa kibao.
Na mnavo wanakula sana. Wa Nigeria wanakuja sana hapa kula. So nadhani kupitia page ya Rick Media pia kama sisi kama ambassador tulimchagua awe pia mwakilishi wenu. Tulimchagua awe mwakilishi wenu kama waandishi wa habari. Kwa na pia na yeye ni mmoja kati ya mabalozi lakini kupitia social media.
Sawa.
Umeona bana? So ni angalia jinsi tunavyofanya familia. Kesho kutwa tutakuwa na press nyingine. Tunachagua tena mwandishi wa habari mwingine kutoka kwenu, tunamuunganisha na kampuni, anasaini mkataba na kampuni, anakuwa analipo na kampuni, anakuwa ambassador pia na yeye kwa upande wa media. Sisi tunachokiongea hapa na yeye pia anakipeperusha kama mnavyofanya nyie. Lengo ni kugawa riziki kwa kila mtu, kwa sababu sisi tunaamini kupitia sisi nyie mtanufaika na sisi tutanufaika. Nyie, narudia tena, nyie ni familia yetu. Nyie ni familia yetu. Kwa hiyo namna ambavyo juhudi zako unavyozifanya, tumeona Rick Media namna ambavyo wana juhudi, wanafanya kazi zetu kwa nguvu, wanaposti kwa nguvu, wanafanya kazi zao kwa nguvu. Bona TV, karibia TV zote hapa ambazo ziko hapa ni familia yetu. Hizi mic mzee, kila tunapoenda. Kwa sisi tukitaka kumnyanyua mtu chombo cha habari kiwe ambassador mwenzetu, tunanyanyua mic, tunasema kwa mfano leo tumenyanyua mic ya Rick Media kwamba huyu tutaenda naye katika kazi hii ambayo inaendelea hapa. Press inayofuata tutanyanyua mic nyingine ya mtu ambaye tutakuwa tunaondoka naye. Atakuwa Rick Media, anaweza kawa ni Global TV, anaweza kawa ni Bongo Trend, anaweza kawa Dizim, anaweza kawa ni Bona TV. Bona TV wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana. Nataka niwaambieni ndugu waandishi wa habari, moja kati ya kazi nzuri inayofanywa na Bona TV ni kuhakikisha ujumbe uliosababisha press ikawepo unakwenda kama ulivyo kwanza kabla ya umbea. Manake najua tukitoka hapa tutaanza kupigana mifumo yetu. Tutaanza kutandika kwa sababu hatuwezi kuacha, kwa sababu kuna mtu mmoja ni mjinga na mimi nina akili timamu. Kwa tutaendelea kupigana mpaka mwisho. Umeona bana? Kwa that is
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.